Magazeti. Tukiachana na jarida hilo, vijana wametakiwa kutambua fursa kutokana na rasilimali zilizopo maeneo yao.
Tumejiajiri wenyewe binafsi kuweza kuondoka na hali ya umaskini tulionayo na pia kutoa elimu nyuki wadogo kwamba wanaweza kufugika sehemu yoyote.
Mtazamaji, vazi hili ni vazi ambalo hutumika na watu wanaoenda kulina asali kwa wale nyuki ambao wanauma ili kujikinga wasipate madhara na nyuki hao. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Kayanza Peter Pinda alibainisha wazi zao la asali kutoka kwa nyuki endapo litatumika vizuri na Watanzania kutumia rasilimali ya nyuki ambayo wanayo, basi litawasaidia kufika katika biashara ya kimataifa na Tanzania kujulikana dunia nzima kupitia zao hili la asali. Leo hii nakutana na mjasiriamali mdogo atueleze ulinaji wa asali na zao hili. Je, katika soko la dunia kuna mafanikio yoyote na njia ikoje katika soko hilo? Lakini ni changamoto zipi ambazo huzipata katika biashara hii hapa ya asali?
Katika uso wa dunia tayari kuna masoko ambayo tunafahamu kabisa hapa ndio makubwa, na masoko kuwa makubwa inamaanisha ni pale ambapo idadi ya watu ni wengi na wanaohitaji bidhaa kama hii. Kwa hiyo lakini kwa Watanzania au kwa wafugaji wa Tanzania bado hawana mbinu za kitaalamu sana ambazo zinawezesha kupeleka hizi bidhaa kwenye soko la dunia zikiwa na ubora unaotakiwa kwenye hayo masoko.
Naomba tukate kidogo, naona nani. Serikali kupitia serikali ya awamu ya 4 chini ya Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Kayanza Peter Pinda aliwekea msisitizo asali ya Tanzania kwenda kwenye soko la dunia. Lakini unahisi njia hii itaweza kuwa nyeupe kirahisi?
Kwanza tunashukuru sana serikali ya awamu ya 4 kupitia Waziri Mkuu wa zamani tunasema Mizengo Pinda alijitahidi sana kuweka nguvu kubwa kwenye asali. Na hii ni kwa sababu kwamba yeye alizaliwa huko vijijini na anajua umuhimu wa asali, na pia akatembea katika maeneo mbalimbali duniani na akaona kwamba jinsi gani asali inahitajika na jinsi gani hawa Watanzania wamekalia rasilimali ambayo ingeweza kuokoa familia nyingi na kumaliza umaskini katika nchi yetu. Lakini niseme tu sio yeye tu, na watu wengi pia, wafugaji wengi wamekuwa tayari kutoa taarifa zao, wamekuwa tayari kushare information zao, na baadhi ya mashirika mengine ya nje na mengine ya ndani yameendelea pia kusupport katika sehemu ya ufugaji wa nyuki, ikiwemo kutoa elimu, kutengeneza mizinga na baadhi ya vitu vingine. Lakini kwa namna hii yote sasa, kwa sasa hakuna mtu ambaye haelewi kwamba asali ni nzuri na asali inasaidia. Sasa tufanye nini ili tuweze kuzalisha nyingi itusaidie kiuchumi, kiafya na hata kiajira na baadhi ya vitu vingine. Ndio maana unaona kwamba sisi tukaanzisha cooperative inaitwa Singida Youth Entrepreneurs and Consultants Cooperative Society. Sisi kama vijana wa Singida, baada ya kumaliza elimu zetu katika ngazi mbalimbali, tukaamua sasa kujiunga, tutumie hii fursa, kwa sababu tumeona watu wengi wameajiriwa na miradi mingine ya kuku katika nchi zingine, umeme, vitu vingine, na kama umwagiliaji, wanafanya kilimo. Kwa hiyo sisi katika eneo letu tumejaliwa na kila Mwenyezi Mungu alivyoiumba dunia, kila sehemu alipomweka mwanadamu aliweka na kitu ambacho mwanadamu huyo ataishi naye. Kwa sisi tunahisi kwamba kwa maeneo yetu ni asali.
Baada ya kusikia kutoka kwa mjasiriamali mdogo mdogo wa biashara ya asali ambalo ni zao linalotokana na nyuki, na sasa tunaangazia zao la ngozi ambalo hutokana na wanyama, na hapa nakutana na mfanyabiashara mdogo kutoka mkoani Dodoma. Anaeleza mafanikio, changamoto na namna ngozi inavyoweza kutengeneza vitu mbalimbali vinavyoweza kuongeza pato la taifa.
Zao la ngozi lina umuhimu sana na lina thamani kwa sababu ngozi ni nzuri sana. Tunatengenezea bidhaa za ngozi, kwa mfano viatu, mikanda, wallet, mikoba, mabegi na kadhalika. Likifanya vizuri, kwa mfano tukiwa tunatengeneza product nyingi, kwa hiyo zinaweza zikavuka hadi zikaenda nje pia. Itaathirika sana, maana itakuwa hamna ngozi wala mifugo wala nyama.
Mkononi mwangu ni mshumaa ambao unatokana na nta ya asali, kwamba nyuki peke yake hawazalishi asali pekee, lakini vipo vitu vingi ambavyo hutokana na nyuki ambao unaweza ukawatumia kuwafuga na wakakuzalishia mazao na kuongezea faida hapo uliko. Vijana hawa wamegundua fursa na rasilimali ulionayo mtaani kwako yaweza leta faida kubwa zaidi na hata kukutoa mahali uliko na kukupeleka mahala pengine. Kwa hiyo hata wewe kijana ulioko mtaani usikate tamaa, endelea kutumia rasilimali ulizonazo ili kupata faida zaidi. Kutoka Dar es Salaam, Makrina Sovelwa, Mlimani TV, elimu kwanza.